Your teacher here, I'm Teacher Othman. Right? Today's vocabulary. Tuko katika mwendelezo wa 1000 plus kama repeated words, maneno zaidi ya 1000 yenye kujirudia katika lugha ya Kiingereza. So today tuna bedroom vocabulary. Bedroom vocabulary ni vocabulary ambazo zinapatikana katika chumba cha kulalia. Bedroom means chumba cha kulalia. So number one tuna dream catcher. Dream catcher ni ile pambo la ukutani kama linavyoonekana, linaitwa dream catcher. Okay, number two, picture. Okay, number three, this one is wardrobe. Wardrobe ili ni kabati la nguo. Wardrobe ni kabati la nguo. That's okay. Number four, this one is bedside lamp. Bedside lamp hii ni taa ya pembeni ya kitanda. So hii taa inakuwa pembeni ya kitanda pale unapo maybe unataka kujisomea vitabu na vinginevyo, unawasha kabla ya kulala. Okay, unasoma kama unataka kulala zako, iko pembeni ya kitanda, inaitwa bedside lamp. Right. Number five. Number five, this one is nightstand. Nightstand. Nightstand hii ni meza fupi ndogo, okay, ya katika kitanda. Meza fupi ndogo katika kitanda, okay. Kawaida huwa ina madraw. Kameza kafupi design kama kameza ya kafupi, kawaida huwa ina madraw, inakuwa pembeni ya kitanda, na hiki kitanda chetu kina two night stands. Design kama kameza ya kafupi, kawaida huwa ina madraw, inakuwa pembeni ya kitanda, na hiki kitanda chetu kina two night stands, ina draw zote mbili, ina meza fupi, okay, za madraw pembeni kote kama zinavyoonekana. Upande wa huku kuna bedside lamp and this one kuna vitabu pale, kuna box. So hiyo ni meza fupi ambayo ina madraw, hii inaitwa beds, okay, inaitwa nightstand. Number six, this one is pillow. Pillow ni mto wa kulalia unaitwa pillow. Number seven, socket. Socket ni kifaa cha kuchomeka. Okay, kama okay, ni kifaa cha kuchomeka ili, okay, ni sehemu ile ya kuchomeka ili kifaa chako kiweze kufanya kazi. Kama ni cable ili iweze kufanya kazi inabidi uchomeke. Kile kifaa sehemu ya kuchomeka inaitwa socket. Lamp yetu hapo chini yake ndio tunaiona hiyo inaitwa, okay, socket. Inabidi ichomeke katika switch socket ndio iweze kufanya kazi, inaitwa socket. Number 9, this one is a drawer. Drawer ni ile drawer. So inasema drawer, but in English is drawer. Okay, tuna bench. Bench hili ni la kukalia, kifaa kigoda, unaweza kusema kigoda kwa Kiswahili is drawer, okay, is bench. Okay, number 11, this one is slippers. Slippers ni viatu vya ndani, vile viatu vya ndani vya kuvaa, ina asili ya nguo, right? Unavaa unaingilia zako ndani, zinaitwa slippers. Makeup table, dressing table, makeup table. Hizi ni meza za kujipambia kama inavyoonekana, ina vipodozi vyake. So the last one, this one is a mirror. Mirror ni kioo. Mirror ni kioo cha kujitazamia, kile cha kujiangalia inaitwa mirror. Kioo, right? Ukijitazama unajiona, inaitwa mirror. Pengine inaweza kuwa ndogo ikawa kubwa, that is called mirror. So that's for today. Okay, practice. Andika story kwa kutumia, maybe unaandika taarifa, maybe hata story kwa kutumia haya maneno. Kila siku jipe mazoezi ya kutumia. Kama uko chumbani, tumia in English. Use them in English. Your words, use them in English. Ndio njia za kuweza kuongea na kuandika Kiingereza. Ni practice much. Focus and practice. You'll be better speaker, more fluent. So that's for today. Thanks a lot for being with me.